Kuondoka akiwa mwamba mbele ya mtani.
Mchezo wenye hisia na maajabu mengi sana nje na ndani ya uwanja, kuanzia maandalizi, mifumo hadi mbinu za kutafuta ushindi kwa hali yoyote ile. Nje giza, lakini ndani Benjamin Mkapa Stadium palikuwa ndio pamekucha.
Kwa hiyo ilikuwa ni test kwetu sisi, na watu walikuwa wanataka kuona, je, tutatoboa? Hawa vijana wadogo mmewapa hii timu kubwa, wataweza kufanikiwa? Basi mechi ikaanza pale, dakika sijui ya ngapi, kipindi cha kwanza Simba akatutangulia. Sema he, vipi tena hapa? Mechi ikaenda ile first half nafikiri iliisha ikiwa wanaongoza goli 1-0. Pale wakati wa break pale watu wengi wanaenda pale kwa sababu kunakuwa kumeandaliwa chakula nini, wizi huwa hatana hamu ya kwenda hata kupata kikombe cha chai au chupa ya maji, akabaki pale pale. Baada ya hapo second half tukarudisha kupitia kwa Fiston Mayele.
Na tumeingia kipindi cha pili, Faisal kashuka na nani na Aucho wapili wawili, Aziz kaingia pale namba 10 na kanipa assist ya kwanza nikafunga.
Stefan Aziz Ki juu ya Kalala.
Na vitu kabla ya documentary. Watu wanaangalia wanapita na soda nini.
Ile nafunga goli la kwanza 1-1. Baada ya hapo kuna nimekosa goli ya assist ya Azizi. Ile kapita mtu tobo kaleta pale, mpira ikapita, mimi nikapishana na mpira. Na baada ya hapo nilifanya movement, nikasikia nyama nilikuwa nataka nitoke. Kuna nini nyingine ikaniambia hapana, endelea kidogo, endelea kidogo.
Jamani.
Na nikaja kupata sasa mpira wa mwisho, assist kutoka kwa Dickson Job. Nikafanya mbwembwe pale nini, kaupeleke kule kwa mama kule. Uliona ile mbwembwe ya ile mechi?
Kwanza na wakaa wametulizana, tazama namna ambavyo wamegeuka. Kalala Mayele
Ni goli ambalo kwanza nimepigwa pasi nzuri na yeye akaitengea yake. Yaani nilienda kushangilia nikamrukia mpaka nikamkisi, yani unajua ile furaha, yani unajua, yani mwili wenyewe unasisimka, afu nikiangalia na vile na mashabiki na walikuwa tayari wanatuongoza goli moja, lakini sisi tukaweza kuwafunga goli mbili.
Baada ya kupiga goli la pili ile, ameza shughuli imekwisha.
Pale nimemaliza, hakuna mtu yoyote ule atafunga, yani mechi imeisha. Watu wakaanza kutetema, roho kachukua kiti kaeka juu nini, furaha. Na nikaona mzee wangu, mzee Mpogolo, yani kaja kunipokelea analia machozi.
Mimi mechi yoyote ya dabi na wale jamaa Kariakoo, jina siwezi kulitaja kwa sababu ile timu siipendi, hata kama nimeishangilia. Sasa tuliposawazisha na kuongeza goli la pili, ile furaha yangu ilizidi kiwango, ilizidi kiwango mpaka nikahisi mchozi unatoka.
Mzee hata ukimpa 10,000 apokei. Hela zake 5,000.
Ina maana kwamba ile furaha ilinikaa rohoni hadi kichwani.
Apokee. Hadi mshahara wake anipo 5,000 5,000. Mama yangu.
Kwa hiyo nikaona mchozi unatoka, na sio kana kwamba nilipenda mimi kulia, ni kweli ulitoka mchozi kwa uchungu na huruma, yani ya kujiona ningetembeaje mjini.
Yanga ni washindi kwa mara ya pili ya saba jumla.
Na tumechukua ngao ya jamii na confidence, tumejenga tena confidence, na pale tukaanza na ligi.
Raha sana kuanza moja ukiwa na akiba ya kujivunia mfukoni. Yanga wakiwa na kombe lao kibindoni, wakanyanyua hatua ya kwanza kabisa kwenda kutetea taji lao la ligi kuu.
Inazinduliwa hapa ndo wataitoa ile.
Katika fixtures ambazo zimekuwa very tricky kwa Yanga ni mechi mbili ambazo zote huwa zinafuatana. Ukiangalia records za Yanga utaziona huko nyuma. Fixture ya kwenda kaskazini, fixture hii inabeba timu mbili, Polisi Tanzania ambayo inatumia uwanja wa Moshi, wa ushirika, chuo cha ushirika pale Moshi, lakini Coastal Union kwenye uwanja wa Mkwakwani. Tumekuwa tuna historia mbaya sana kwenye viwanja viwili, na mara nyingi nakumbuka mwaka juzi tulicheza season nzima, mechi hizo mbili ndio zilikuwa mechi ambazo tulipoteza. Kwa hiyo ni mechi fulani hivi ambazo ziko very tricky.
Na unfortunately sisi ndo tumeanza nazo tena msimu huo.
Tukajenga confidence pale na tukaanza tena msimu vizuri. Na mechi ya kwanza kabisa tukaanzia Arusha.
Sasa hivi hata kijiko ni cha kutetema. Fiston Mayele. Mayele cheza uzuri mlinda mlango. Wow!
Nimekosa penalty, wametufunga huko moja. Alafu nikaingisha nikafunga 1-1, Bakari kaja kufunga goli la pili.
Juma Shaban babatiza ukuta, bado nafasi anakamata tena, bado Yanga namna gani kwenye neti. George kwa Bernard Morrison, Super Ben Morrison, namna gani kwenye neti. Oh! Ho, ho, ho. Bakari Nondo Mwamnyeto
Wanajeshi wanaoamini kushindwa ni dhambi na sio katika desturi ya wanaume wa kweli. Mechi mbili za Arusha zilitoa mwongozo kuhusu ugumu na vita isiyo na mfano walipaswa kukabiliana nayo safari hii. Lakini si hii Yanga bingwa ambayo haijatunukiwa kwa bahati mbaya. Ni nguvu, ari, upendo na kujituma. Basi hata hili waliliweza. Mechi ngumu na zenye upinzani ulioshiba hamasa ni Coastal Union ya Tanga na Polisi Tanzania. Yanga wakafungua rasmi dirisha la Ligi Kuu Tanzania Bara.
Na mechi ya Coast nimeanzia benchi. Makamu kaanza niko benchi, Morrison kafunga goli la kwanza na goli la pili, mimi nikaingia kafunga goli la pili.
kata mpira mtamu sana mbele huku sasa. 1 2 3, Jishidu Kapel Moloko weka mpira ndani ile. Namna gani kwenye neti. Bernard Morrison anaandika bao la kutangulia kwa Yanga. Kwenda kucheza mpira wa kona na Bernard Morrison, Super Ben mwaga kona ndani kule sasa. Juma Shaban cheza na utase. Fiston Kalala Mayele.
Ulikuwa ni mwanzo mzuri sana wa msimu wetu, kwa sababu kama kulikuwa kuna mechi mbili ambazo huwa mara nyingi zinatuharibiaga timing zetu, zilikuwa ni mechi hizo. Kwa hiyo niseme tu zilikuwa mechi ambazo kwetu they were very tricky, lakini tuliweza kupata matokeo na kuanza vizuri ligi yetu.
Yanga ya kimataifa, Yanga iliyogeuza kuwa ni jadi kucheza nje ya mipaka ya Tanzania. Walioanza kuibeza kuwa Yanga imepita muda, sasa washiriki kimataifa kikamilifu. Labda walikuwa sahihi, lakini sio kwa Yanga hii.
Umekuwa msimu mzuri muda ambayo tunaanza kimataifa. Kimataifa tumekutana na Zalan, wameingia kwenye mfumo, tukapata 9, sio kama 9, 9, ingia kwenye mfumo, yani nikawapika 6-3-3.
Kibu Denis anaweka ndani kwa Mayele.
Lakini kitu cha kushangaza, mechi ya kwanza first half ilikuwa ni bila bila, ilitengeneza pressure kubwa kweli pale uwanjani, na nilikuwa nimekaa na president wa federation, Wallace Karia, akawa ananiambia, "Engineer, vipi mpaka sasa hivi hamjapata goli? Mimi nataka mpite muende kwenye hatua inayofuata." Na mimi kwangu ile naiona kabisa ya kwamba mechi hii sisi tunaimudu, it's just a matter of time.
Sete Faisal Salum katika nafasi. Feitoto! Mbele kule katika nafasi Fiston Mayele atafanya nini? Mayele! Hat-trick! Ni Fiston Mayele. Ile kampeni ya kuwapiga kama ngoma inatimia kwenye dakika ya 89 ya mchezo. Ni Fiston Mayele anawaambia haya sasa, wananchi tulieni. Tulieni wananchi. Anakwenda kuandaa mpango wa kutetema Fiston Mayele.
Documentary fail.
Tulihitaji kila mechi ya kimataifa kwetu iwe ni kama hatutocheza tena mpira kwenye maisha yetu yote, iwe ni hamasa nje ya uwanja au shamra shamra ndani ya uwanja. Mechi ya Al Hilal ilikuwa ni iwe jua iwe mvua, jasho na damu vimwagike.
Kwa Young Africans imetoka kushinda goli 9, kaonekana kama Al Hilal hivi ni timu dhaifu na Yanga itatakiwa ifunge ili ivuke kuingia kwenye Champions League. Kwangu mimi haikuwa hivyo. Mimi nilijua ile tournament ni ngumu na Al Hilal ni wagumu, sikuwa na fikra ya 100% kwamba tutashinda.
Kwa hiyo matarajio ya mashabiki wa Yanga ilikuwa ni kuiona timu ikicheza hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Sasa hapo mtihani ukaja Al Hilal. Alafu mimi ndo nimeingia, na wakati naingia kwenye kazi perception ya watu bado ilikuwa huyu mtoto ni mchambuzi, ataweza kweli kufit viatu vya kuwa msemaji wa club? Ndio nitakuwa natazama ile Character yangu kwenye uchambuzi, wanatazama character za wasemaji wakaona kama mtu hawezi akafit pale. Sasa pale ndo nikasema hapa ndo penyewe hapa. Yaani hii ndo challenge kubwa na ndio mahala pakubwa pa mimi kuonyesha kwamba naweza kufit. Kwa sikio nakumbuka wakati nakwenda kufanya press ya kwanza ya mechi ya Al Hilal ya Champions League, nilitumia muda mwingi sana usiku kudig information za Al Hilal. Soma sana kuwajua naweza nikatokea wapi. Kesho yake ndo tukaibuka sana ile slogan ya iwe jua iwe mvua, watapigwa kama ngoma. Tukaibuka nayo. Sasa wanapigwaje kama ngoma? Al Hilal. Wana kina Lilepo, kina Yasir, wana watu kweli kweli.
Lilepo katuma message. Katuma message kabla mechi. Katuma message kasema waambie na nawafunga huku na kule. Lilepo. Mimi nikapokea message akasema sawa, tutaona. Na mimi nikarusha message nikasema umwambie Tanzania ni yangu mimi, watafungwa hapa.
Wanapigwaje kama ngoma? Kwa sasa kazi yangu ndio ile kazi ya uchambuzi pale ikawa inaipa. Kwa sababu nishafanya tathmini, nikawajua Al Hilal, nikaja na fact ambazo hakuna mchambuzi yote aliweza kunihoji. Kwa sababu nishafanya research. Kaambia sisi tunawafunga hapa. Tunawafunga vizuri. Kwa hiyo nikaanza kutoa takwimu za Yanga, nafanya comparison na takwimu za Al Hilal. Mara pap mechi ikakubali, mashabiki wa Young Africans ile hamu na shauku ikarudi, wakaanza kuamini kweli tunaweza kwenda kufanya vizuri dhidi ya Al Hilal.
Kanyaga kanyaga kwenye udongo, mwananchi kiboko, tuna usongo.
Ngoja ngoja.
Hii Yanga tunasema ni umeme mkubwa, gridi ya taifa. Usikumbatie transformer utalipuka, umeelewa? Sasa tarehe 8 siku ya Jumamosi, mwananchi mwenzangu, nakukaribisha ndani ya uwanja wa Mkapa tushuhudie timu yetu ikiweza kumnyoa Mwarabu.
Ndio, unaweza sasa hivi kaka?
Nataka mechi hii tuimalize hapa hapa.
Tunakwenda kumpiga kipigo cha kama ngoma purukutu pwa.
Ni wakati sasa wa kuzishuhudia timu zote mbili katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni clash ya mabingwa, Clash of the Champions, mabingwa wa Sudan Al Hilal Omdurman wakiwa wanakaribishwa na mabingwa wa Tanzania Young Africans wakiwa na rekodi ya mechi 42 unbeaten, bila kupoteza. Kabumbu ikiwa inaanza, karibu sana Benjamin Mkapa Stadium, karibu sana katika show za ligi ya mabingwa barani Afrika, Clash of the Champions, Young Africans mabingwa wa Tanzania dhidi ya Al Hilal Omdurman mabingwa wa Sudan.
Pressure ilikuwa nyingi sana ile mechi, kwa sababu unacheza na kocha wako ambayo anakufahamu na wewe unamfahamu vizuri, na kuna tena Wakongo kule, unaelewa. Yani pressure ilikuwa nyingi sana, na ile slogan shi tulitoa huku ikaleta tena nini, kaongeza tena pressure. Yani timu mechi imekuwa na pressure kubwa sana.
Tumekwenda kucheza ule mchezo, tulidominate ile mechi kwa kiwango kikubwa sana na tukapata goli.
Pasi ya ndani kwa Fiston Kalala Mayele.
Kuna incident ilitokea ambayo mimi binafsi mpaka leo naamini tulifanya makosa. Tulikuwa tunataka nini? Tunataka tuvuke kwenda kwenye hatua inayofuata. Malengo yetu ni kuhakikisha tunapata goli nyumbani na kulilinda ile goli. Ukitazama kama kuna kipande cha video kinaonyesha Fiston baada ya kufunga lile goli, funga goli moja zuri sana. Alivyofunga lile goli akawa anaelekea kushangilia. Wakati anashangilia, Bernard Morrison anamshika Fiston, anamrudisha uwanjani aende kuja kujipanga ili tuendelee kupata magoli mengi. Kwangu mimi niliona pale tatizo ndio lilipoanza, kwamba mentality ya wachezaji wetu iliingia mentality ya ushabiki ambayo ilikuwa inatoka nje, ya kwamba mechi hii tunatakiwa tushinde 4-0, 5-0, ili sasa tukienda away tuwe katika mazingira ya usalama.
Kweli.
Kwa hiyo hata wachezaji ukiwatazama wenyewe na wenyewe pia wameingia kwenye mfumo kwamba tumeshawafunga, sasa hivi twende tukachukue mpira tuanze haraka haraka tuendelee kuwafunga.
Ah.
Na hiyo ilituathiri, sababu hata ile playing style baada ya kupata ile goli ikawa bado inabidi washabiki kwenda kushambulia na kushambulia.
Ilimwathiri sasa. Hata mimi nilimind. Wacha watu washangilie kwanza, pressure ishuke. Afu mrudi.
Tazama, tulipunguza idadi kubwa sana ya watu nyuma, fikra yote ikawa kwenye kushambulia, na tulikoswa magoli mawili na tukafungwa moja.
Eh. Ndio.
Lilepo kuna moja aliingia kwenye box, alituchukua akaingia mpaka kwenye box. Khalid Aucho akajaribu kufanya tackling na Diarra akaja kublock. Ilikuwa ni clear chance. Nafasi ya pili Diarra alisave.
Sisi tumemkosaje huyu mwanangu?
Kwa hiyo baada ya mechi ikaisha hapa 1-1 na hakuwa matokeo mazuri kwetu, sababu tunapaswa kwenda Sudan tukiwa sasa tunakwenda kutafuta goli, yani haina mjadala. Ikiisha mechi bila bila tumetoka.
Na vita ikahamia Sudan ndani ya mji wa Khartoum kwa ajili ya kuiheshimisha jezi ya Yanga.
Tulikwenda kwenye mechi ya marejeano Sudan na timu ilitangulia na mimi nilifika siku ya mechi. Mimi nilifika siku ya mechi, tulivyomaliza mechi pia nikaondoka, na kwa sababu timu ilikuwa inarejea siku ile ile.
Hali ya Sudan kiusalama ilikuwa sio mbaya, lakini kulikuwa kuna intimidation kubwa sana mashabiki, kubwa mno. Kwenda pale tukafanya training, watu wazuri wametukaribisha in terms of management na nini. Lakini tulipofika uwanjani, safari ya kuelekea uwanjani kwenye siku ya mchezo ilikuwa ni balaa.
Na tumeingia uwanjani pale uwanja wa Al Hilal sote, na tulikuwa tumekaa na rais, tunawaangalia wale mashabiki wa Hilal wanavyoshangilia, walivyokuwa na hamasa na nguvu sana ya kuishangilia timu yao, zile fataki ambazo wanapiga pale uwanjani. Ni watu ambao hawana uoga, ni watu ambao sasa kama nyinyi hamna uzoefu wa mashindano yale, watu ambao kama muna uoga, hauna wachezaji wakubwa, ni mchezo ambao kabla hujaingia unakuwa umeshapoteza.
Sisi tunakatazwa.
Kasema leo hapa kivumbi na jasho. Kwa kweli kulikuwa kuna wakati mgumu sana. Tukacheza ule mchezo, lakini nichukue fursa hii kuwapongeza wachezaji wetu. Kazi walifanya pale, tulidominate 90 minutes, ingawa tuliruhusu goli la mapema. Cheza vizuri sana ule mchezo.
Gonga mpira mrefu, Yasser Mozamil kwenye nafasi, jaribu kusogea tena ndani kule, anakwenda vipi? Mohamed Abdurrahman.
Kama kulikuwa kuna watu ambao walikuwa na wasiwasi na performance yetu, ile mechi ilikuwa ni kipimo tosha cha kuonyesha Young Africans imekuwa kiasi gani, tena kwenda kucheza ugenini kwa performance ile. Na hicho ilikuwa performance yetu ya kwanza kwenye mashindano ya Champions League ugenini especially. Top performance. Ilikwenda wale jamaa walianza kupunguza kelele, kupunguza kelele mpaka wakabadilika wakawa kimya kabisa. Tukapoteza ule mchezo kwa goli moja, na mchezo ulivyoisha mashabiki wao walizunguka gari yetu na kuanza kutusindikiza na kutushabikia.
Mechi inaisha kama unavyofahamu mitandao ya Kitanzania, yani mechi inapoisha uwanjani ndio mechi inapoanza kwenye mitandao. Kwa maneno yakawa mengi, ndio mara ya kwanza na experience sasa pressure ya kuwa msemaji wa Yanga. Yale yote ambayo uliyasema yanaanza kurudi sasa. Watu wanakutolea risiti. Ulisema mnawapiga kama ngoma, nani ngoma sasa? Unatolewa risiti yako pale. Baada ya pale sasa stress ujue haikuwa mechi imeisha. Stress ilikuwa baada ya Al Hilal, mechi inayofuatia ni dabi.
Mbele ya Yanga kilikuwapo kipengele wasiotamani kukizoea abadani. Ni game la mwana Kariakoo mwingine ambaye mechi yetu na yeye ni kusimamisha nchi na viunga vyake. Dar es Salaam Young Africa dhidi ya Simba Sports Club, mechi ya watani wenye heshima na ubora unaosubiriwa kwa hamu. Nafasi mpya ya kuwaaminisha wanayanga kwa kuteleza sio kuanguka, na wapo kwa ajili ya kuiheshimisha klabu dhidi ya yeyote aliye mbele yao.
Nakumbuka baada ya kutolewa kwenye mashindano, na watu wengi waliona kama Yanga imefeli kushiriki hatua ya makundi ya Champions League, lakini pia watani wetu wa jadi wakawa wame qualify wao kwenda kwenye hatua ya makundi. Pressure ikawa kubwa sasa, ikaanza kuwa kubwa.
Na sio tu hivyo, nakumbuka slogan zetu za iwe jua iwe mvua katika mchezo wa Al Hilal, tutawapiga kama ngoma, zikaanza kututokea puani. Nakumbuka Ally Kamwe, afisa habari wetu ambaye ndo alikuwa anabeba maono ya club kwa maana ya marketing na promotion ya mechi zetu, alikuwa attack sana kwa wakati huo, kila mmoja akimnyoshea kidole, vipi kupigwa kama ngoma imekuwaje? Imepigwa nyie. Safari ya kwenda Sudan alitabiri ya kwamba tukifika kule tutawashughulikia wale wa Sudan, afu tutapanda ngamia pale. Watu wakamuuliza vipi?
Sisi tumetolewa kwenye hatua ile ya makundi, hatujafuzu, maana sasa ile historia mbaya inaendelea. Alafu Simba wamefuzu kwenda kwenye hatua ya makundi. Alafu narudi kukutana nao sasa. Yaani hamna mechi nilikuwa na wasiwasi kama ile. Sana nilikuwa na wasiwasi kweli kweli kwa sababu yani shida inakuja wapi sasa? Na hiyo mechi Yanga ni mwenyeji. Kwa hiyo mechi Yanga ni mwenyeji, lazima uipromote kwa sababu kanuni yetu inasema mwenyeji ndo anapata asilimia kubwa mapato. Kwa lazima ni promote hiyo dabi ili mashabiki waje tupate hela. Alafu ndio tumetoka kufunga. Kwa situation ngumu sana pale.
Mechi inaanza, sisi ndio wenyeji versus Simba, dakika 14 Okra napasia nyavu, sema ehe, tumeita watu hapa leo. Lakini katika hali ya kawaida timu ilicheza vizuri sana, na kabla ya kumaliza first half ikatokea fauli ya zaidi ya mita 35
Mzuri pia kupiga free kick hizi. Stefane Aziz Ki. Ile free kick ya sasa. Free kick ya
Nwa aina mbambamba.
Bwana nasemaga Azizi mchezaji Aziz Ki anasema kuna wakati alitufaa sana.
Ndio aliyekuwa anasema jamaa hapa kwamba Mwamnyeto akakataa.
Zipo moment Aziz Ki alitufaa sana Young Africans. Ile moment ya dabi Simba perform kiukweli, wakacheza vizuri, lakini sisi tulitumia quality binafsi ya mchezaji. Pata free kick, individual brilliance yake akaweza convert ile mpira ukawa goli. Mechi ikaisha 1-1. Na ninakwambia sasa pale ndio turning point ya Young Africa team. Yaani kama Yanga angepoteza dabi means pressure mashabiki ingekuwa kubwa sana, watu wasingeelewa tena. Lakini baada ya ile sare ya 1-1 tena tumefanya comeback tukaja kupata goli ikaisha 1-1. Mimi naamini ndio ilikuwa turning point ya Young Africans kufanya vizuri kwenye michuano yote ambayo tulishiriki last season. Sababu ile level ya confidence tena haikudrop, ikapanda juu. Na hapo tulikwenda kwenye mchezo sasa wa playoff ya Confederation dhidi ya Gor Mahia.
Club Africain walisimama kama hatima ya mwisho yenye amani na uoga wa leo yetu. Kurasa ya kwanza ya shirikisho ilibeba maana halisi kuanzia hapo. Sare ya hapa nyumbani ikawa ni presha isiyotarajiwa na yeyote katika taasisi na mashabiki kwa ujumla. Benchi la ufundi alikulala kwenye harakati za kwenda kuamkia Tunisia. Kupinduka kwa meza ikabaki kuwa mtihani mgumu kuliko ngamia kupita kwenye tundu la sindano.
Dakika 90 bila bila, tengeneza nafasi za kutosha, hatukuweza kuitumia. Mpira ulivyoisha pale nje ya uwanja wa Taifa pale, kila mtu alikuwa anatafuta mic iko wapi.
Tunaomba tulipofikia sisi kama mashabiki tunaumia, Nabi inafika inatosha, hata kama atavuka anaenda kule ameshinda. Sisi tunasema mfumo tunataka tubadilike, tutafute kocha wa kimataifa, sio kocha huyu. Kocha huyu sio kimataifa, tumechoka.
Ubingwa tunachukua, ila sasa hii ubingwa kwa sababu Simba tunaweza tumechukua mara 28, tunachukua mara 29. Tunataka klabu bingwa.
Yaani kwa namna Club Africain walivyozuia hii mechi ingechezwa mpaka Novemba mwakani, bado Yanga wasingeshinda. Yaani ingeweza kuchezwa mpaka Novemba mwakani, bado Yanga wasingeshinda. Shughuli ya Yanga imemalizikia hapa. Kuna neno la matumaini linaweza kuwa Shughuli ya Yanga imemalizikia hapa.
Wachambuzi, wanachama, mashabiki wa Yanga waliona kwamba sasa hatuwezi kusonga mbele zaidi ya pale kama wameshindwa kupata matokeo nyumbani.
Hakuna mtu ambayo alitupa na chance ya kusema Yanga tunaweza kwenda kushinda kule na kufuzu. Hakuna. Nitoe viongozi, ule viongozi wa Yanga na sisi wachezaji na kocha, kwa sababu pressure ilikuwa nyingi sana. Ile mechi tumeenda Tunisia, Nikupe stori za ndani. Tunifika Tunisia, yani Coach Kaze kabla ya kwenda kule amefunga mabegi zake zote nyumbani. Amemwambia mkeo, amemwambia nikitoke kule tunatakiwa turudi Burundi, sio kama fanyaje. Nabi amesafiri na mabegi zake zote. Yani ile ni pressure ilikuwa kubwa sana ile mechi. Na tumefika kule tumepata za ndani, tumetuambia kuna kocha mpya, hebu hii hoteli tupo hapa.
Ikaja Tunisia siku ya Jumatatu, tukiwa tumebakiza siku mbili tunacheza mechi Jumatatu. Tumefika tukakutana na viongozi ambao walitangulia kule na timu. Lakini mmoja kati ya watu ambao nilikaa nao pata tu insights za hizo masiku ambazo timu ilifika pale, maana tulipeleka timu mapema zaidi, alikuwa ni Ally Kamwe. Kamuuliza Ali, vipi, unaonaje atmosphere?
Kaambia bwana president, sisi hatuwezi kutoboa. Hatuwezi kutoboa, akaambia sisi hatuwezi kuifunga Club Africain. Kwa nini? Kaambia hali ya timu haiko vizuri kabisa. Kaanza kumuelezea sasa zile scenario za safari, kaanza kumuelezea kuhusu camp ilivyokuwa, wachezaji, kocha ile nimeona hapa na pale na nini. Nikamwambia ni sioni mood ya kushinda hii mechi kwa sababu sioni namna ambavyo tutaingia kama jeshi la kauli moja kushinda hii mechi. Akaniambia mdogo wangu, asante sana, umenipa detail muhimu ambazo zinahitajika sisi kwenda kujenga hili jambo, tutakwenda kuzifanyia kazi.
Nikahudhuria training ya siku ya Jumatatu. Baada ya training nikaitisha kikao usiku,
Kilifanyika kikao kikali sana. Moja ya vitu ambavyo mimi naamini vilikuwa ni chachu katika kuweza kupindua yale matokeo kilikuwa ni kile kikao ambacho kiliongozwa na Engineer Hersi Ali Said, rais wa club.
Kile kikao kilituamsha sisi kufanya vizuri. Alikuwa ameongea maneno ambayo yani mchezaji anakufanya kweli nipo Yanga kwa sababu ya kujituma na kuisaidia timu.
na moja katika kauli yangu niliwaambia siku zote mimi niko always upande wa wachezaji wangu kuwa protect na kuwalinda na kuwapa morale, lakini kwa Club Africain ambayo nimeiona tumecheza nayo Tanzania, kama tutashindwa kuwafunga wa Club Africain, mna kila sababu ya kubeba hizi responsibility. Jana nilizungumza very general kwamba timu inatakiwa kushinda, si ndio? Na watakaoleta ushindi ni nyinyi wachezaji, lakini leo nataka ni address vitu viwili au vitatu, na naomba muwe makini mnielewe. Hatuwezi kushinda kama hatuko wamoja, hatuwezi kushinda, never. Kama sisi wenyewe hapa, huyu ana group lake, huyu ana group lake, huyu ana group lake, huyu ana group lake, hiyo sio timu.
Na wachezaji wote wanakubaliana kwamba kilichofanya ile mechi tukashinda ni speech ambayo president aliitoa kwao a day before kwenda kwenye mechi.
Walikuwa na mawinga wao, walikuwa na striker wao. Kwa hiyo akawa ana, kwa sababu muda mwingi mimi nilikuwa nakaa sana na Ally Kamwe. Ni mtu wangu wa karibu, muda mwingi ambao tunakaa tunashauriana. Kwa hiyo mara nyingi akiwa anakuja ananikuta mimi na Ally Kamwe. Ananiambia Dickson, kweli tutapita? Naambia mwalimu, usijali, sisi tutaenda tutapambana na tutapita. Lakini kwamba kuna lazima kila mchezaji atambue kwamba sisi kesho tunahitaji nini. Umeona? Kwa hiyo akatuambia kuna winga wao wa kucheza ni mzuri sana, ana technique nzuri, yani yuko vizuri. Sasa Kibwana ataweza kumzuia? Nikamwambia kwa mimi jinsi ninavyomjua Kibwana ataweza kwa 100%. Kweli ya.
Na kweli tulivyoenda kwenye mechi nikawa ndo Diki ananiambia winga alikwambia Ally Kamwe huyo hapo. Mimi nikasema sio swala, kwa sababu kabla ya mechi huwaga anapitia klipu za mchezaji ambaye naenda kukutana naye ili kusudi asiwe mgeni kwangu kwenye mipango yake ya kunipita mimi. Nikasema nitaishi katika malengo yangu, nitaenda kuisaidia timu yangu.
Amri imetambalizwa kwa Gharib. Gharib Adam bila kusogea tena, anataka kupiga cross hivi, lakini amedanganya Toto. Wananchi wameuchukua mpira. Jezi Moloko, Faisal Salum Abdallah, Salum Abubakar, Babu Kaju mpaka umkute.
Mimi nakumbuka ile mechi Babu Katu alikuwa na umi.
Yake naijua. Alikuwa na shida hapa. Sasa akaniambiaje? Nikamwambia bwana mimi mechi muhimu sana mimi nichezeshe. Na hii na mimi sichezi bwana. Nikamwambia hapana babu, tunahitaji mchezaji yoyote kwa mechi kwa sababu lazima tuingie kwenye historiki ya timu. Tuingize timu kwenye makundi. Unaelewa? Na timu ikiingia pale itakuwa historiki yetu kwanza. Uachana mambo ya timu, wewe mwenyewe binafsi. Unaelewa? Kaniambia sawa, kaenda kuongea na Nabi. Shona Nabi Kiingereza ajui sana. Sasa mimi nilikuwepo, nilikuwa na translate. Mimi nikamwambia coach Nabi, nikamwambia huyu atacheza na atatusaidia. Kweli.
Kwa bahati nzuri nilikuwepo kwenye kikosi cha Al Hilal. Na mimi sikufanya mazoezi siku mbili. Kwa hiyo nikaona kama kutakuwa na ugumu, hali ya hewa nayo ilikuwa baridi. Lakini nikajifariji, nikajipa moyo, nikasema inawezekana, hakuna kitu kinachoshindikana. Kwa hiyo dakika 90 zinamalizika, Mwenyezi Mungu namshukuru amesaidia. Tumeweza kupata pointi 3 na tukafanya kwenda, zimetusaidia kwenda makundi. Kingine kilichonifurahisha nilikuwa bora katika mchezo ule. Namshukuru Mungu, yani nilicheza vizuri. Sidhani kama kuna mechi nimecheza vizuri toka nilianza zaidi ya ile. Sababu nilipiga pasi kwa kumtafuta Mayele, Mayele akamsetia Azizi, Azizi akafunga goli ambalo limetupeleka makundi na goli la ushindi.
Ameudhibiti, anaangalia sasa Faridi Musa afanye nini? Farid Musa kamdanganya mpinzani. Salum Abubakar anajaza ndani kule, Fiston Mayele set up kwa kichwa, anajaza ndani kule, Stefan we, nani aliwakatia tamaa wananchi? Wananchi hawa hapa, wananchi hawa hapa kwenye ardhi ya ugenini.
Na haikuwa miujiza kweli, Yanga ikafanya maajabu Uarabuni. Ni dhidi ya Azam mwaka 2021 ndipo Dar es Salaam Young Africa ilisema hapana kwenye kuruhusu mpinzani kuondoka na furaha uwanjani. Nyakati bora na za furaha zilikuwa kama zimehamishia makazi yake Jangwani. Kila timu ilikutana na mwiba mchungu kila ilipojitahidi kuichukua pointi tatu kwa Yanga hii. Historia nyingine itayosomwa vizazi na vizazi kuwa baada ya Arsenal ya Uingereza 2003 hadi 2004, basi Dar es Salaam Young Africa itafuatia. Ni kweli unbeaten haina kombe, lakini vitabu vya kumbukumbu havikuacha kuliandika hilo. Zipo dakika mashabiki walisimama na kupiga makofi kama pongezi ya kujivunia benchi lao.
Ndani huku
Tulikuwa tunaitafuta unbeaten ya 50, lakini leo tumepoteza mchezo, tunabakia na unbeaten zetu 49. Kitu cha kwanza nitasema hakuna award inaitwa unbeaten. Hakuna award inaitwa Nkane, hakuna award inaitwa unbeaten. Kama leo kuna kitu kinatakiwa kituume ni kupoteza 3 points ambazo hizo zinapotea kwenye msimamo wetu wa ligi.
Kauli ya kila chenye mwanzo kina mwisho ilileta maana kwenye mechi ya mazingira magumu dhidi ya Ihefu iliyosimamisha rekodi hiyo ya mechi 49 bila kufungwa.
Pia ilikuwa mechi yenye uchovu kweli ambayo tulicheza na Ihefu, safiri kwenda mpaka Mbeya kwa ndege. Siku ya pili tukasafiri kwenda Mbarali kule sijui panaitwa sasa na Ihefu pale. Unatoka Mbeya asubuhi, kufika kule ni saa 6 mchana tumefika. Wachezaji wamekula pale, saa 10 mechi.
Hali ya hewa ambayo ilikuwa pale Mbarali kwa kiasi kikubwa sana ilikuwa inawasumbua wachezaji. Nakumbuka moja ya watu ambao walipata shida sana na ile hali ilikuwa ni Salum Abubakar Sure Boy, alipata sana shida. Hata Aziz wakati wa warm up alipata shida na ule mchezo, nadhani alikuja kuingia baadaye. Khalid Aucho alitoka. Kwa hiyo kulikuwa kuna mazingira mengi sana ambayo yaliweza kutufanya sisi tuweze Kutokupata ushindi kwenye mchezo ule?
Nafikiri kwanza wachezaji tulikuwa na uchovu. Kama unakumbuka tulitoka mechi ya Club Africain tukaenda Mwanza, hatukukaa tena, tukasafiri tukaenda Mbeya. Tulipofika Mbeya hatukufikia kule kwa sababu ya mazingira ambayo Mbalali hapo. Tulifikia Mbeya mjini. Siku ya mechi ndo tukatoka tukaenda kule.
Lakini with all due respect, Ihefu na wao walikuwa kwenye uhitaji mkubwa sana wa matokeo na walicheza vizuri, walikuwa wanajua nini ambacho wanatakiwa kukifanya kwa wakati gani, kwa the way ambavyo sisi tulikuwa tunacheza, na wakaweza kucapitalize na wakapata matokeo. So kwetu ilikuwa hivyo. Baada ya mchezo sasa kumalizika, kila mtu alikuwa ameinamisha kichwa chini.
Narudia tena, malengo ya club ni kuchukua ubingwa, sio kutafuta unbeaten. Hii unbeaten maanake ikitokea tumepata matokeo tunaongeza kwenye unbeaten. Sasa wanangu, story ya unbeaten tumeshaifunga kabisa. Sasa turudi kutafuta point 3 za kutupa ubingwa. Huo ndo mwisho wa msimu wote tuta celebrate. Sawa Yusuf? Tuta celebrate kwa kuchukua ubingwa, hatuta celebrate kwa kuwa na unbeaten.
Desemba iliyokuja na mechi muhimu dhidi ya Azam Mtibwa na changamoto zilizoikumba timu kwenye nyakati zinazohitaji furaha kwa hali na mali. Ilishtusha, iliogopesha, ni kama barua ya kweli iliyoenda kwenye anwani iliyokosewa. Lakini hapana, ilikuwa ni kweli kuwa mmoja wa wachezaji tegemezi ameacha barua mezani ya kuondoka kwenye klabu hii bora kwa sasa Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Fundi
Faisal Salum Feitoto Abdallah ana option ya Faisal.
Takutana naye Tanga.
Faisal Salum alikuwa kasimama baina hisia na maamuzi, taharuki na sauti zisizofungamana na uhalisia. Yanga walihitaji ushindi wa hali yoyote, na hilo lilikuwa ni kipaumbele, hata kama ingegharimu kutokea kwa maajabu ya nane ya dunia. Timu ilikuwa na jukumu la ushindi wa mechi iliyokuwa mbele yake, katikati ya mgogoro uliowaka kwa kasi kama moto kwenye nyasi kavu. Hersi alipanda ndege kuikatiza likizo yake, kurudi kuihudumia timu na kuhakikisha haifeli, hasa kwenye ile misheni ngumu iliyokuwa mbele yake.
Tukiwa kule tukapata taarifa ya kushtukiza ya Faisal Salum akiwa ameleta barua ya kuvunja mkataba na akiwa pia amerudisha pesa kiasi cha shilingi milioni 112 akiipa maana ya kwamba 100 million signing fee na milioni 12 ni mshahara wa miezi mitatu ambayo alikuwa amerudisha sasa kama sehemu ya kuvunja mkataba wake na Young Africans.
Mimi nilikuwa niko Zanzibar usiku saa 6 siku ile ile ilivyotoka swali lake, jambo lake lilivyolipuka, usiku saa 6 akanipigia simu. Nikamuuliza, nikamwambia hebu nielezee kuna tatizo gani? Akanielezea yote ambayo alikuwa nayo. Nikamwambia sawa, kwa kuwa umesema wewe uko Zanzibar na mimi niko Zanzibar, asubuhi tukutane, alafu mimi nitalisimamia na tutalirekebisha.
Faisal ni mshikaji, nadhani vitu vyake navijua na yeye vitu vyangu anavijua. Na muda ambao ameanza swali la kuondoka Yanga, tulikuwa naenda Tunisia, mechi ya Club Africain, ndio kaanza ile mambo yake. Kaja kuniambia, mimi lazima niondoke mwezi wa 12. Kaambia ondoke uende wapi? Oh, kuna timu inanitaka. Kaambia Swosh, bado una mkataba na Yanga? Sasa mimi mkataba wangu uko fresh tu na hizi nalipa, mimi naondoka. Kamwambia sawa. Tukarudi, nikaona ile mambo ikaendelea tena. Kaja tena kaniambia, bwana mimi naondoka. Kaambia sawa, lakini bora tumalize msimu. Watu kumalize msimu mwakani ukiondoka fresh, sababu umecheza sana Yanga miaka sio miaka 5 6 ni nyingi. Kama unaona kama unahisi kuondoka fresh, lakini mimi kitu ambacho naweza kukwambia ondoka mwakani, mwaka huu hapana. Kaniambia sawa.
Kwanza mimi binafsi Sikuwepo kwenye kundi la watu ambao walikuwa wanaamini Feisal angeweza kuondoka Young Africans. Sikuwepo kabisa. Kwa nini sikuwepo? Baada ya mechi ya Yanga na Al Hilal Sudan, kama kuna mtu ambaye Feisal alizungumza naye kuhusu changamoto zake tukiwa Sudan, basi nafikiri mimi nilikuwa namba moja. Yaani usiku tumekaa nje mimi na yeye, akaanza kunielezea anavyojisikia ndani ya klabu ya Young Africans, anavyohisi kwamba hapati ile thamani ambayo ana deserve kuipata. Sasa mimi nikavaa uongozi wa Yanga, lakini nikawa pia rafiki kwa Feisal. Nikamshauri njia nzuri ya kufanya. Nikamwambia Feisal, mi pia kama brother natamani upate kikubwa kwa sababu unatoa kikubwa sana msimu huu. Lakini mind you, hii ndio season ambayo watu wanasema kwamba Feisal yuko bora. Na ndio season yenyewe ndio kwanza inaanza. Sasa ili tupate hela nzuri, tufanye hili jambo. Nikamwambia tuweke target ufunge 10 plus goals season hii, lakini pia utoe assist zitakazoanzia 8. Tukazungumza, akaambia umenishauri kitu kizuri. Kwa hiyo nikamwambia plan za kuanza kunung'unika ziache. Nenda kajitoe uwanjani, alafu baadaye ukiwafuata viongozi, bwana niboresheni hiki na hiki na hiki, tutakuwa na nguvu. Na baada ya mazungumzo hayo, mimi na yeye tukakaa tukaandika story kwenye application. Ana moji na tunaandika pale, naona bwana Feisal, malengo yangu msimu huu, akasema sio goli 10 weka 13 hapo. Goli 13 nitapiga na assist 8. Tukakubaliana na story ikapanda kwenye application. Kwa mimi nilikuwa siamini kama Feisal angeweza kuondoka Yanga katikati ya msimu.
Na taarifa zilikuwa zinazungumzwa kwamba anataka kwenda Azam. Nakumbuka hapo mechi hiyo ndio tunacheza nao, tunaenda kukutana na Azam, na ni moja katika mechi ambazo zinaweza kudecide future ya bingwa wa msimu huo. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo ina tension kubwa.
Nakumbuka wakati taarifa ile inatoka, mimi nilikuwa ofisini, ofisi ya club pale Jangwani. Baada ya hapo nikashughulikia na vitu ambavyo nilikuwa nashughulika navyo, nikawa narudi huku kwa ajili ya mazoezi ya jioni. Kwa hiyo wakati nimefika, wachezaji wameshafika, wanajiandaa kwa ajili ya kuanza mazoezi. Coach Nabi naye akawa amefika, tukawa tunazungumza kupeana update kidogo ya mambo jinsi ambavyo yanaenda camp kabla ya kuanza mazoezi, na moja ya taarifa ambayo nilimpa ni hiyo ya Feisal. Ambaye bwana Feisal hata kuwepo mazoezini kwa sababu ya ABCD ambayo imetokea. Nakumbuka reaction ambayo Nabi alionyesha, alishika kichwa hivi. Aliposhika kichwa akaniambia true true. Nikamwambia ndio hivyo. Kwa hiyo hata kuwepo, lakini tunavyozungumza sasa hivi uongozi una lishughulikia hili swala na nadhani watawasiliana na wewe kuanza kukupa update zaidi na kuona jinsi gani ambavyo tunaweza tuka handle situation isije kuathiri mipango yako ambayo umeiweka kwa msimu.
Sasa kwa sababu ni kitendo ambacho sisi tulikitafsiri kama ni kinyume na utaratibu na kinyume na sheria, basi sisi tulichukua hatua ya kuiandikia TFF kwa maana ya kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji kwamba ile barua tulioandikia na Feisal, basi watoe tamko kwa kusema kwamba ile barua ni batili kwa sababu haijazingatia vigezo vyote vya kisheria kuqualify kuweza kuvunja ule mkataba wa Yanga. Basi baada ya kuwa tumeandika hiyo barua kwenye kamati, tuliitwa ndani ya muda mfupi. Nakumbuka nilikatiza sasa likizo yangu, ikabidi nirudi Dar es Salaam, sikuwepo, nikarudi Dar es Salaam, tukaitwa mbele ya kamati, tukasikilizwa na sisi tukatoa hoja zetu za msingi kwamba sheria za FIFA, sheria za mpira ziko wazi kwamba kuna sababu ambazo zinaweza kupelekea mchezaji avunje mkataba, ambazo sababu hizo zinajulikana universal, yani sababu zinajulikana dunia nzima na zipo kwenye sheria zetu za TFF na zipo kwenye sheria zetu za FIFA. Kwa hiyo huyu mchezaji yeye kaandika barua kwamba anavunja mkataba, hajatoa sababu yoyote, karudisha hela miezi mitatu. Sisi tunahisi ni kinyume na sheria, na kwa sababu sheria ziko wazi na TFF mnasimamia sheria za mpira, basi tunaomba mtoe tamko kwamba ile barua ni batili.
Jinsi ambayo nilimwambia, mambo ikaja sasa ngumu. Na baada ya hapo tuna mechi na Azam. Mechi ngumu, na ile mechi lazima tuishinde ndio tukue nafasi nzuri. Unaelewa? Sasa kule Avic sasa story kaja nyingi sana, huyu anaongea vyake, huyu anaongea vyake, huyu anaongea vyake. Yaani profesa kachanganyikiwa, sababu alikuwa anampenda sana Feisal.
Matokeo ya mchezo ule yalikuwa mazuri sana, sababu pressure ilikuwa nje ya uwanja kabla ya mechi na mechi yenyewe. Nakumbuka ilikuwa mchezo mgumu, mchezo ulioisha kwa matokeo ya goli 3-2, na goli hizo zilifungwa kwa umahiri kabisa. Kumbuka Aziz alifunga goli moja, Fiston alifunga goli moja na Faridi akapigilia msumari wa mwisho.
Ipo kauli inasema, sauti ya wengi ikidanganya, basi wachache wasisikilizwe kabisa. Imani ya viongozi iliishi kwenye kapu moja na mashabiki, na ikahitajika akili nyingine, nguvu nyingine kulifanya dirisha dogo la usajili liwe siagi kwenye kipande chetu cha mkate. Na ni nani wa kulibeba hili? Nani mwingine zaidi ya mtoto wa mzee Said, injinia wa majengo, alibeba imani ya wananchi. Safari yake ya kwanza ikawa Kitwe, Zambia, huko aliwakuta TP Mazembe hatua mbili mbele, wakiukaribisha ushindi kwenye meza ya mazungumzo. Lakini kama walivyowahi kubadilika wengine, Power Dynamos wakaongezeka kwenye hili orodha ndefu ya waliobadili mawazo yao pindi walipompa dakika Injinia Hersi azungumze. Hersi akazungumza na alipomaliza, Kennedy Musonda akawa mwananchi. Rada zikahamia kwa Metacha Mnata, Mamadou Doumbia na karata ya mwisho kwenye dirisha dogo likawa ni Mudathir Yahya.
Uko wapi huyu?
Hapa yakazungumzwa mengi. Ni vipi mchezaji aliyekaa nje muda mrefu bila kucheza anaweza kuisaidia Yanga? Ni huyu mrithi wa Faisal au waketi chini wamsubiri wengine?
Mara nyingi watu huamini kwamba mchezaji akikaa nyumbani kwamba atakuwa ashakufa kiwango, ambayo sio kweli. Mimi sijawahi kuona mchezaji kama kafa kiwango. Mchezaji kila unapopata nafasi ya kucheza mpira, wewe unabadilika kila siku.
E bwana, sisi ni Yanga na nyuma yetu kuna baraka na mbele tupo wenyewe tuliojitoa, mbali kabisa na ardhi ya nyumbani, udongo wa Kiarabu ndani ya Tunisia na mbele ya moja ya timu ngumu zaidi barani Afrika.
Group letu ilikuwa na timu nne. Timu ambayo ilikuwa inakuwa rated namba 1 ni Monastir, TP Mazembe namba 2, Young Africans namba 3 na Real Bamako namba 4. Ukiangalia tu walivyopanga panga hivyo kutokana na zile slot zile, sisi tuko namba 3. Kwa chance za kwenda hatua ya robo finali zilikuwa ndogo. It's either Mazembe au Monastir. Basi tukaenda kucheza mechi yetu ya kwanza Tunisia, andaa timu vizuri. Ingia pale dakika sijui 20 za kwanza tumechukua chuma mbili pale. Yaani nilikuwa nimekaa pale jukwaani nasikia sijui baridi kweli, unajua January, February North Africa huko baridi sana.
Mm. Yes, endelea kufuatilia kupitia Movich TV.
Yaani baridi nilikuwa naona kama inazidi kuongezeka kadri muda unavyozidi kwenda. Alafu first half tu tumeshafungwa goli 2 tena ndani ya dakika 20 au 30 za kwanza. Kwa kweli nikaanza kuwa na doubt. Kikosi chetu ni dhaifu kiasi hicho kikashindwa kucompete kwenye haya mashindano ya kimataifa au kuna nini? Magoli ya set pieces, yani ikitokea tu foul hivi mtu kapigwa cross, mtu kapiga kichwa goli. Nasema hapana. Lakini nini kilichotokea? Tukarudi kwenye mchezo baada ya hapo. Domination yetu ilikuwa 90% baada ya hapo. Cheza vizuri sana na hata hao wenyewe ikabidi warudi nyuma sasa kuja kudefend. Matokeo yake mechi ikaisha 2-2. Nilipata faraja kubwa sana mechi ilivyoisha kwa 2-2 na ile performance ambayo tulikuwa tumeitoa. Ile performance ilinipa faraja kubwa sana. Nikasema sisi we can. Na nikikumbuka performance ambayo tulifanya Tunisia dhidi ya Club Africain, nikasema sisi ya mashindano sio wanyonge, tunaweza kufanya kitu. Mechi ilivyoisha ile nikaingia dressing room, kuta wachezaji wako very down. Nafikiri nilitoa maneno, kauli yangu ambayo iliishi mimi naamini.
Chances hazijaja, it's part of football. Tuna game tano zijazo. Tumekuja away, tumepoteza away. Sio ndo mwisho wa maisha, bado tuna mechi tano. Hiyo ligi inatakiwa timu mbili. Timu mbili inaweza ikawa sisi. Tunaenda tushinde mechi zetu nyumbani tatu. Shinda mechi zetu tatu za nyumbani, tunakwenda hatua inayofuata.
Yuko wapi anayetamani kuiona Yanga iliyopoteza mechi mbali na nyumbani irudi kukosea tena kwa Mkapa inapojivunia? Nani huyo? TP Mazembe.
Walijuta kuikuta Yanga iliyotoka kujeruhiwa. Walipanda ndege wakifurahi na kuimba. Hamasa ya mama na milioni zake 5 mezani. Nani sasa mwangushe Mheshimiwa Rais?
Moja katika mechi bora kabisa tulizocheza katika hatua ya makundi ilikuwa ni mechi dhidi ya TP Mazembe. Ndani ya dakika 20 sisi tunaongoza goli 2-0.
Juma Shaban anaweka ndani kule mpira. Ni wananchi. Kennedy Musonda. Wananchi wamechechuka kweli kweli, pasi ambayo inafika ile kwa Mudathiri haya ambaye anaondoka. Mudathiri! Mayele anaitenga pasi kwenye njia sasa, Yanga Tuisila Kisinda, Tuisila TK Master.
Baada ya hapo safari ikahamia Bamako, Mali, tukiwa na uhitaji wa pointi 1 ugenini ili hesabu zetu za makundi zikae sawa.
Fiston Mayele.
Fiston Kalala Mayele akatuheshimisha, tukapata pointi 1, pointi muhimu ugenini.
Fisto.
Na Bamako walipokuja machinjioni ikawa full shangwe uwanja wa Mkapa, pointi 3 zikabaki nyumbani.
Jamani, sasa kwenda kuondoka Fiston Mayele Kalala. Fisto. Happy Women Day! Pasina shaka ndiyo salamu ya Fiston Malala. Moloko, Jesse, Dukape! Moloko! Nacheza na shilingi kwenye shimo, imeingia sasa. Happy Women Day!
Na sasa ikaja zamu ya Monastir, tulihitaji kumalizana nao.
Cross ndani, oh yes! Mayele anapata Fisto.
Walichotupatia wakiwa kwao tukawapatia tukiwa kwetu, na ushindi huu ukatupa tiketi ya kufuzu robo fainali.
Na hiyo sasa ikaanza kuonyesha kwamba yes, yale ambayo tulikuwa tunayasema, tukiweza kucheza mechi zetu za nyumbani vizuri tukashinda, tutaweza kufanikiwa.
Ni kweli kufuzu ni jambo moja, lakini kumaintain heshima ndio kitu Yanga hawakuhitaji kiwapotea badani. Kwetu tulifunga TP Mazembe kwenye ardhi yao, ina maana kubwa na kuandika upya sehemu ya historia ya klabu hii pendwa.
Anaingiza mtungi ndani kule, anakwenda Allen Junior kwenye nafasi.
Safari ile ilibeba mengi, lakini serikali yetu yenye busara ilisaidia kusafirisha mashabiki ili kuhakikisha Yanga haipo peke yake popote inapokwenda. Imani ya kweli kati ya klabu na mashabiki wao wanaowathamini.
Moja ya changamoto ambazo tulikutana nazo ugenini, uhaba wa Watanzania nje ya mipaka ya Tanzania, hasa katika kushiriki kwenye mechi ama timu zetu zinapokwenda nje. Kwa hiyo tukaanza kutengeneza huo utaratibu kusafiri na mashabiki wetu, lakini logistics za Afrika bado ni ngumu, hasa kusafiri kwenda mbali. Kwa hiyo tulianza na majaribio Kongo, tukaona tumepata idadi kubwa na nzuri ya mashabiki wetu kuweza kwenda Kongo.
Lakini nichukue fursa hii pia kuishukuru wizara, na kumshukuru pia Mheshimiwa Waziri na Baraza la Michezo kwa ujumla wake kwa kuratibu safari ya mashabiki wa Young Africans kwenda Lubumbashi.
Kwa kweli nilijisikia furaha kuweza kuona mashabiki zetu wamesafiri umbali mrefu kuja kutupa sapoti. Kwa hiyo sisi kama wachezaji pia tulipata morali na kufurahi, lakini katika yote tulikuwa tunatia na moyo kwamba hawa watu ambao wametoka umbali mrefu kuja kutupa sapoti lazima tuwarudishe nyumbani wakiwa na furaha. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tulipambana yote kwa yote waweze kuwapa furaha na wao waweze kurudi nyumbani wakiwa na furaha na shangwe la kutosha.
Yanga haikupoa wala haikuboa. Shirikisho ni kifua mbele kwa kuongoza, na sasa wakarudi ardhi ya nyumbani kujiheshimisha dhidi ya mtani. Mchezo wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, kipute chenye hadhi ya Real Madrid na Atletico pale Metropolitano, Spain. Mchezo unaanza kirafiki na kuisha kwa swali la kwa nini kila leo. Mchezo mgumu unaokutanisha wagumu pia. Jitihada binafsi zilihitajika baada ya mvua kusababisha mpira usio unatembea tena na Yanga kupoteza dhidi ya hasimu wake aliyekuwa nafasi ya pili.
Upole na utulivu wa mashabiki wa Dar es Salaam Young Africa ulibeba tafsiri sahihi ya kukua kisoka. Kweli tumepoteza dhidi ya mtani, lakini mbele yetu kuna vita inayohitaji umoja wetu dhidi ya kila kelele za yeyote asiyetakia kheri timu hii.
Tulikuwa actually tumewazidi Simba point 8 katika ligi, na wakati tunacheza nao tungeweza kushinda ile mechi tungewazidi kwa point 11, kitu ambacho kilikuwa kinatupelekea sisi kutangazwa kwa mabingwa mapema zaidi. Kilichotokea pale siku hiyo, mvua ilipiga ya hatari kuanzia usiku, asubuhi mvua, mchana, mpaka siku ya mechi, mpaka time ya mechi ikawa imeharibu kabisa ile infrastructure ya uwanja pale. Na tukapoteza ule mchezo kwa jumla goli 2-0, kitu ambacho naweza kusema kilipunguza sana quality ya timu yetu kwenye performance, especially kwenye pitch kutokana na hali ya mvua na nini, lakini pia kuwa kuna chance kubwa sana ya mashabiki kuamini kabisa Young Africans inakwenda kuwafunga Simba kutokana na ubora wa kikosi chetu.
Kwenye nyakati za kusubiri nani kavuka huu mstari wa Yanga kimakosa, nyakati za kufia uwanjani kibidi, ni robo fainali ya shirikisho barani Afrika. Internet haisahau, kumbukumbu zinawarudisha nyuma miaka miwili. Yanga hii ilitolewa kwenye mashindano na timu ya Rivers United. Nani hatamani kulipa hiki kisasi na kuiona Rivers ikitubu makosa yake yote miaka miwili nyuma, tena kwa Yanga hii iliyotimia? Yuko wapi huyo? Draw ilipangwa kuwa ni wao tena kwenye dhamana ya kujitetea mbele ya Yanga kuwa kwa nini wasiadhibiwe.
Kitendo cha Young Africans kuvuka hatua ya makundi kuingia robo finali kilikuwa ni kitendo cha kihistoria, lakini kuna historia kubwa zaidi Young Africans inaweza kuipata ikiingia hatua ya nusu finali, jambo ambalo halijawahi kufikiwa na klabu yetu yoyote Tanzania. Kwa hiyo kikao cha kwanza ambacho kilikuwa nimekifanya na wachezaji na head coach na technical bench, na nilimwambia Nabi hiki kikao kinapaswa kufanyika kabla ya mazoezi ya kwanza.
Watu wameumia sana. Nini kinachotokea? Mashabiki wetu wamekaa kimya, hamjasikia hata mmoja akipiga kelele, kwa sababu wanaamini hii timu inaweza ikawapa kitu kingine kizuri mbele yao, kikawafuta machozi, na kitu hicho ni kuipeleka timu semifinal. Hiyo inasema picha ambayo ipo mbele ya mashabiki ya kwamba timu hii ina mechi muhimu inayofuata, ambayo mechi hiyo timu ikiqualify inakwenda nusu finali. Ndiyo hope pekee inawafanya watu wa Yanga wanyamaze, ndiyo hope pekee. Na kama mnataka kutibu ule ugonjwa au yale maumivu waliopata wa mashabiki wa Yanga, ni mechi hizi ambazo ziko mbele yetu.
Nondo Mwamnyeto kamilisha mali katika nafasi Fiston! Mpeni maua yake.
Nusu fainali ya kushangaza, historia ikaandikwa tena kwa wino wa hariri na kalamu ya dhahabu. Kumbukumbu bora na ya kupendeza itakayobaki kwenye maktaba vizazi na vizazi, kuwa ipo timu ya kwanza Tanzania iliyowahi kufika nusu fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, nayo ni Yanga. Kwa wengine ni ndoto, lakini kwa aliyeamini juu ya uwekezaji, uongozi, hamasa na ari, basi haya ndiyo matokeo ya kila mvuja jasho asiyepotelewa kirahisi na anachokipigania.
Inawekwa pasi sasa kwa TK Master, Tuisila Kisinda kwenye eneo zuri, Stefan Aziz Ki nzuri, bado Kristo, nafasi nyingine kwa wananchi kupata bao jingine. Superman anaingia anateleza Bernard Morrison. Morrison!
Baada ya mchezo wetu wa kwanza wa nusu finali dhidi ya Marumo Gallants kutoka South Africa tuliocheza Mei hapa Dar es Salaam na kupata matokeo ya ushindi wa goli 2-0, kuna decision ngumu sana tulipata ya kucheza mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, ambao mchezo huo ulikuwa ni muhimu sana kwetu. Tunapaswa kucheza huo mchezo na tukishinda huo mchezo tunatangazwa kwa mabingwa, na tukitangazwa kwa mabingwa manake NBC tutakuwa tushamalizana nayo. Lakini baada ya hapo tunatakiwa weekend inayofuata tukacheze dhidi ya Marumo Gallants South Africa. Nia na madhumuni ilikuwa nini? Tukiweza kuondoka hapa Tanzania tukiwa na ubingwa tayari mkononi, utatupa sisi nafasi nzuri zaidi ya kujiandaa katika hatua ya mchezo unaofuata. Tutakwenda pale tukiwa na focus ya 100% kwenye mashindano ya CAF, Lakini la pili, utatupa nafasi sisi ya kwenda kujiandaa kwenye mchezo wa fainali dhidi ya yeyote atakaye qualify, kwa sababu fainali ilikuwa inachezwa tarehe 28 ambayo tutakiwa tuanzie nyumbani. Kwa hiyo maamuzi magumu ni kukubali kucheza dhidi ya Dodoma Jiji katikati ya wiki na baada ya hapo usafiri kwenda South Africa. Mechi ya Dodoma Jiji ile ilikuwa ngumu kweli. Tulianza kupata goli na wakati huo tena slogan yetu ilikuwa wananchi njooni, tushangilie ubingwa wetu. Kwa hiyo ni mtoko wa kifamilia. Tukakubaliana mashabiki na wanachama na viongozi waende na familia zao. Tumeenda pale tukapata goli la kwanza. Baada ya dakika kadhaa wakarudisha Dodoma Jiji wakatufunga goli la pili. Nikasema sasa watoto wananiuliza, baba, kwa hiyo hapa tukifungwa hapa tutaendelea kuwa champions au itakuwaje? Kweli ni kwamba hatuwezi kuwa mabingwa, inabidi tusubiri mechi tena ngumu kweli za Mbeya hizo. Kwa hiyo kulikuwa kuna do or die, lazima tushinde ile mechi ya Dodoma.
Mzize Farid Mzize ameelekea kwenye box, ingiza cross. Mudathir ana level scoreboard. Mudathir Yahya Abbas tena ndani kule, bado ni hatari. Nika Farid Musa, super sub. Mudathir Yahya anaambia inukeni. Mudathir anamfinya mtu. Mudathir fourth internet.
Kwangu ilikuwa ni moja kati ya best moments, sababu unaenda kuchukua ubingwa katika mechi ambayo atmosphere yake kweli imekaa kama fainali. Tazama ile mechi ile na matokeo yalivyokuwa na shamra shamra, mnaanza na downfall alafu baadaye mnakuja kuamka mnapata magoli. Oh, it was the best moment. Best, best moment.
Mechi iliisha kwa Yanga kutoka na ushindi wa magoli 4-2. Furaha tatu zikapatikana kwa wakati mmoja: ushindi, ubingwa na vicheko kwa familia. Mbele ya wife na watoto ilikuwa tabasamu tu.
Tukiwa na advantage ya goli 2-0 tulizowafunga Marumo Gallants hapa nyumbani kuelekea South Africa na kwenda kucheza mchezo wa nusu fainali away, na Mungu akatujalia pia kule tukapata matokeo ya goli 2-1.
Wananchi wanachukua boli, anaweka katika nafasi Fiston Mayele, ni Fiston Kalala Mayele, chuma hicho, one man show. Fiston Kalala Mayele anaifanya sana. Fiston Kalala Mayele katika nafasi sana,
Kwa tukarudi kutoka South Africa kuja Tanzania kujiandaa na mchezo wa fainali. Hamasa ilikuwa kubwa sana ya mashabiki wetu. Kwa mara ya kwanza katika historia ya nchi hii, tiketi ziliisha siku 2 kabla ya mchezo. Hii ni mara ya kwanza. Pamoja na kuwa na dabi ambazo zina hamasa kubwa, watu huwa wanakata tiketi saa 10 wakati mechi ni saa 10 hiyo hiyo. Watu wamekuwa kata tiketi baada ya hata mchezo kuanza. Lakini sold out ya CAF Confederation Final ilifanyika siku 2 kabla ya mchezo. Hamasa ilikuwa kubwa sana. Unfortunately, mchezo wetu hapa nyumbani uliisha kwa matokeo ya 2-1, matokeo ambayo hayakuwa mazuri kwetu. Performance yetu ilikuwa nzuri pamoja na challenges za utelezi na mvua na nini, lakini alhamdulillah tukamaliza kwa kufungwa goli 2-1, lakini tukiwa na imani ya kabisa ya kwamba fainali haijakwisha.
mpira ule katika nafasi nzuri, Fiston,
Shukrani kwa Mheshimiwa Rais. Asante sana Mama Samia Suluhu Hassan na jopo lako. Pipa lenye wachezaji na kila aliyefanikiwa kupanda ndege ile kuipeleka Yanga ikaiheshimishe nchi kwenye taifa lingine. Sio uongo, Yanga hii ndiyo timu ya kwanza kucheza fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa mara ya kwanza kama nchi, imetoka timu moja yenye ubora uliotimia kwenda kuiwakilisha nchi kwenye fainali mbali kabisa na ardhi ya nyumbani.
Kumbuka usiku wa kuamkia mechi ilitokea vitu vingi sana pale katika hoteli ile. Mashabiki wa wale wapinzani wetu walikuja pale, walipiga sana mafataki, walitusumbua sana sana, lakini sisi bado akili zetu tuliweza kufocus katika mchezo.
Na tukio hilo liliweza kuharibu usingizi wa wachezaji, ikabidi taharuki, hoteli nzima watu wakaamka, shuka chini kuangalia kama labda imevamiwa, kuna mabomu, kuna nini. Mpaka tunakuja kulala ilikuwa ishafika asubuhi tayari. Na baada ya hapo tukaelekea kwenye mchezo, lakini wenzetu wana vitu vingi ambavyo vinatengeneza taharuki kwa wachezaji.
Mfano sisi hapa hatuna culture ya kupiga mabomu na fataki uwanjani. Wao wanafanya hicho kitu.
Ni Jumamosi ya Juni 3, 2023 katika uwanja wa Julai 5, 1962, uwanja mkubwa zaidi nchini Algeria. Ni uwanja unabeba mashabiki 64,000 walioketi. Leo hii inakwenda kuchezwa fainali ya mkondo wa pili wa kombe la shirikisho Afrika kati ya USM Alger dhidi ya wananchi Young Africans. Kilomita ni nyingi kwelikweli kutoka Tanzania mpaka Algeria. Uwanja ni full house, mashabiki wamefurika katika dimba hili, na hii ni mwendelezo tu wa tabia ya timu hizi kutoka Afrika Kaskazini zinavyojitokeza kwa namba kubwa kusapoti timu zao. Hakika ni saa 2 kamili kwa hapa Algeria, lakini ni saa 4 kwa saa za Afrika Mashariki. Ukiangalia mazingira na mandhari namna ambavyo inaonekana, inaashiria kabisa kwamba hii ni mechi ya fainali.
Dakika ya 6 tukapata penalty. Nakumbuka ile dakika ya 6 tulipata penalty. Wakati Juma Shabani anajiandaa kupiga penalty ile, zilirushwa fataki na mabomu nyuma ya goli pale. Kama mtu muoga unaweza ukakimbia. Acha kupiga ile penalty, ukakimbia hata uwanjani ukaenda kujifungia kwenye dressing room. Mechi ikawa ngumu, lakini tuliperform kwenye kiwango kizuri sana na tukaweza kuzima kabisa technical capability yao pale uwanjani, na mwisho wa siku mchezo ule tukashinda kwa ushindi wa goli 1-0.
Afrika helwa helwa, haupo ndotoni brother, hamini unachokiona. Kila goti litapigwa, kila mtu ataimba na kusifu kuhusu Yanga. Why not us? Imeanza kulipa mapema.
Lakini kikanuni ushindi ule haukuwa unatutosha kutangazwa kwa mabingwa, kwa sababu ni aggregate, matokeo ni 2-2 na wenzetu wamepata magoli mawili ugenini, wakatawazwa kwa mabingwa wa CAF Confederation 22-23, na Young Africans ikaweza kupata nafasi ya kupata medali ya mshindi wa pili ya mashindano hayo. Kiukweli alikuwa ni maumivu kwa sababu tunakosa kombe ambalo tumelifikia, iko karibu kabisa na mikono yetu. Maumivu ambayo hatuwezi kuyasahau kwa sababu ni maumivu ambayo yalikuwa yanatupelekea kwenye mafanikio ya juu kabisa kwenye mashindano ya Afrika. Lakini tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapo tulipofika, kupata medali ya mshindi wa pili ni hatua kubwa ambayo Young Africans imefikia toka kuanzishwa kwake miaka 88 iliyopita.
Itabaki kwenye akili zetu, itaandikwa kwenye vitabu vya kumbukumbu, na historia hii itasomwa kwa vizazi vyote vitakavyokuja. Msimu wa 2022-2023 ndio msimu bora na wa kihistoria kwa klabu yetu ya Yanga, msimu tuliobeba ngao ya jamii, kombe la ligi kuu, kombe la shirikisho la Azam na medali ya CAF Confederation Cup. Daima mbele, nyuma mwiko, na sisi ndio Dar es Salaam Young Africa.
Nianze kwa kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kututengenezea mazingira bora kabisa ya uongozi na kuifanya nchi yetu kuendelea zaidi katika eneo la michezo, na sisi kama Young Africans tunampenda na kumtakia kila la heri katika majukumu yake. Tukienda mbele, nishukuru pia Wizara ya Sanaa, Utamaduni na Michezo, Baraza la Michezo la Taifa, TFF, Bodi ya Ligi, wote kwa pamoja wamekuwa nasi katika msimu huu na tumekuwa tukishirikiana nao vizuri. Nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana viongozi wa klabu ya Young Africans, makamu wa rais Arafat Haji pamoja na wajumbe 6 wa kamati ya utendaji, watendaji pia wa kila siku wa klabu yetu chini ya ofisi ya CEO Andre Mtine pamoja na watendaji wote waliokuwa chini yake. Lakini nichukue fursa hii pia kuwashukuru sana wadhamini wetu, SportPesa wadhamini wakuu, Afya Water, GSM Group of Companies, Azam Media Group, UNICEF pamoja na washirika wengi ambao tumekuwa tukishirikiana nao katika msimu wa 22-23.
Kwa kipekee kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana Mr. Ghalib Said Mohamed, yeye mwenyewe binafsi pamoja na familia yake wamekuwa ni sehemu kubwa sana ya kuleta maendeleo katika klabu yetu. Uimara wake katika kutupa ushauri, lakini pia msaada wake wa kifedha umefanya leo klabu ya Young Africans kufika hapa ilipofika. Nakushukuru sana Mr. Ghalib pamoja na familia yako. Mwisho kabisa nichukue fursa hii kumshukuru sana mke wangu pamoja na watoto wangu ambao wamekuwa karibu nami wakati wote kuhakikisha ya kwamba natekeleza majukumu yangu na wakiwa wakiniombea kila siku, pamoja na mama yangu ambaye pia amekuwa muda mwingi akiutumia kutuombea na kututakia kila la heri timu yetu ifanye vizuri. Wote kwa pamoja nami nichukue fursa hii kuwashukuru wote na kuwatakia kila la heri katika majukumu yenu na kumwomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwaongoza vyema. Young Africans daima mbele, nyuma mwiko.